Na muda huu basi tunakwenda kuangazia kikao maalumu cha baraza la madiwani kilichofanyika tarehe ya 18 ya mwezi huu wa 6 2024. Lengo lilikuwa ni kutoa taarifa au ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini kwa madiwani. Lakini sasa kuna mambo mengi ambayo yaliainishwa, Zeno Nkoswe.
Ndio.
Lakini moja kubwa ni kupongeza halmashauri kwamba imepata hati safi.
Ndio.
Matokeo ya ukaguzi ni kwamba wamepata hati safi ya mwaka 22/23.
Kwanza Edi, hii ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kujadiliwa na waheshimiwa madiwani wetu, lilipashwa liwekewe kanuni, lihudhuriwe na baadhi ya wananchi, wananchi waalikwe, maana ndio haya matokeo, ndio uwazi wa kazi zilizofanyika na waheshimiwa madiwani wetu ndani ya halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Lakini si kweli kwamba walipata hati safi kama wanavyoandika. Hati safi haikutolewa. Manispaa yetu imepata hati chafu, kwa sababu katika maelezo yao wanasema wamepata hati safi, lakini kifungu cha auditor kinasema halmashauri imekuwa unqualified kwa audit opinion. Unqualified audit opinion maana yake halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga haikufua dafu katika kupata vigezo vya maoni ya maodita. Maana yake hati sio safi, ni hati chafu kwa halmashauri yetu. Lakini kwa halmashauri yenyewe management wanawadanganya madiwani wao kwamba wamepata hati safi ambazo sivyo. Halmashauri yetu ya manispaa ya Sumbawanga imepata hati chafu na ambayo kwa kweli ilipashwa kwenda. Inasikitisha, inasikitisha sana.
Kwa taarifa ilivyoandikwa,
Ndio.
kwenda kwa mheshimiwa mwenyekiti baraza la madiwani halmashauri ya manispaa Sumbawanga, kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga, tarehe 18 Juni 2024.
Ndio. Ndio.
Inasema taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23.
Ndio.
Matokeo ya ukaguzi. Mheshimiwa mwenyekiti, matokeo katika ukaguzi wa hesabu za mwaka 2022 na 23, halmashauri iliweza kupata hati safi, lakini kwenye brackets unqualified audit opinion.
Opinion. Ndio. Hii unqualified audit opinion ndiyo ya maodita wenyewe. Sasa hii lugha ya hati safi ni ya management ya halmashauri kuwadanganya madiwani katika kwamba wamepata hati safi ambayo sio hati safi.
Unataka kusema madiwani hawajui kusoma?
Nafikiri management imewadanganya madiwani wao. Maana auditor wameandika unqualified audit opinion. Unqualified audit opinion maana yake hesabu za manispaa hazikukidhi matakwa ya wakaguzi, na kwa hiyo hawawezi wakawa wana hati safi hao watu.
Hatujajua nani mapokeo ya madiwani katika taarifa hii. Inawezekana walipinga hili. Inawezekana.
Labda ukazungumze nao
Kwa taarifa itakayokuwepo baadaye.
Baadaye ndio.
Ndio. Haya, basi tuangalie katika taarifa yao.
Ndio.
Ni ukurasa wa 19. Manake msikilizaji, tunao mkeka wote hapa na tunaupitia kwa umakini zaidi, na wewe utufuatilie. Kama alivyosema comrade, walipaswa kualika wananchi pia kufuatilia na kusikiliza, lakini basi sisi tumekuletea hiyo. Katika ukurasa wa 19 namba 22, upungufu wa bajeti iliyotengwa kwa ajili ya kulipa madeni Mbalimbali ambayo halmashauri inadaiwa na watumishi pamoja na wazabuni kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 269 na hivyo kuendelea mbele. Unaweza ukaisoma vizuri hiyo namba?
Ndio. Ndio. Ni kweli kwamba manispaa yetu kwa mujibu wa wakaguzi inadaiwa shilingi, inadaiwa na watumishi pamoja na wazabuni shilingi bilioni 2 milioni 269 na elfu 70 na elfu 19. Hizi ni fedha nyingi sana, na ukitazama fedha hii halmashauri kudaiwa ukilinganisha na mapato ya halmashauri yetu ya mwaka kwa fedha za ndani ambayo ni bilioni 300 na ushehe hivi, utatazama deni hili ni kubwa sana kwa sisi wananchi wa manispaa kuweza kulilipa.